Robot Riders Company, eh?
Eh.
Tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Roboti Suzana moto sio moto?
Moto.
Mbunye sio mbunye?
Mbunye. Oya, oya, oya.
Safi sana.
Mbunye ya maana kabisa.
Inatosha jamani, inatosha. Ni mbunye kweli ya maana, inatosha. Asanteni. Mimi kama bosi mmiliki wa kampuni hii ya Robot Riders Company, kwanza niwape pongezi wafanyakazi wote kwa kazi kubwa mlioifanya, juhudi katika kazi. Hatimaye tumefanikisha kumtengeneza roboti wa kwanza kwa teknolojia ya juu kabisa. Roboti Suzana moto sio moto?
Moto.
Mbunye sio mbunye?
Mbunye.
Pongezi na vigelegele kwenu.
Ai, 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 ai.
Sasa kabla sijaendelea mbele, nitoe nafasi kidogo kwa msimamizi wetu wa project awasalimie, ama vipi?
Haikatai, Samboi hana baya.
Karibu sana meneja.
Robot Riders Company, eh.
Eh.
Roboti Suzana moto sio moto?
Moto.
Mbunye ito sio mbunye ito?
Mbunye ito.
Asanteni sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nimpasie mpira mkuu bosi aendelee kuzungumza na nyie.
Asante sana. Sasa nilianza kwa kutoa pongezi kwa wafanyakazi wote pamoja na timu nzima ya Robot Riders Company kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Lakini kubwa zaidi, leo tunamtambulisha mfanyakazi mpya anaitwa Bwana Shemtoi. Shemtoi, naomba uwasalimie wafanyakazi wenzako.
Robot Riders Company mbwi.
Mbwi.
Hai sio hai.
Hai.
Kama alivyosema bosi, mimi naitwa Shemtoi, nina bachelor ya science katika engineering and science assessment. Nashukuru sana kujiunga na timu hii ya Robot Riders Company. You are welcome baby boy.
Ese, karibu sana dogo.
Mimi sio dogo mjomba.
Unataka kuleta ubishi kwa wenyeji?
Bwana we, tuliza kidonge hicho.
Bosi anazingua huyu ujue.
Aise, nyie ni familia moja. Peaneni maelekezo taratibu, acheni ugomvi. Ngoja si tukamalizie majukumu mengine huko.
Sawa mkuu. Sawa bosi.
Asa we mgeni mdogo wangu, ndo kwanza umekuja kazini alafu unaleta dharau. Bado unahitaji maelekezo mengi kutoka kwangu.
We tulia kichwa ubuyu.
Unaniitaje we?
Kichwa ubuyu.
Alo, ananiita kichwa ubuyu we.
We kichwa ubuyu.
Hivi nyie hapo mnamsikia huyu hapa ananiita kichwa ubuyu?
Ndugu nasi.
Mame.
Jina gani wewe unamuita Robot Riders Company Limited eh?
Eh.
Mbwi sio mbwi.
Mbwi.
Mbwi sio mbwi.
Mbwi.
Lakini uache kumuita mwenzako kichwa ubuyu Sisi wote ni familia Roboti Suzana tienku sio tienku.
Sio vizuri bwana. Dogo anajifanya na matusi Tienku.
Miula miula sio miula miula.
Miula miula.
Mwa sio mwa.
Dogo anachanganya mada huyu.
Asha wewe mjomba unatakaje?
Wewe si unajifanya taita, aliwata ni gwiji, unantusi mi mbele za mademu, yani mbele ya halaiki unantukana bila wasiwasi. Sasa tutaonana mimi na wewe nani taita. Najua kuna maelekezo mengi ambayo utayahitaji kutoka kwangu, na mimi sitakubali kukupatia maelekezo, mpuuzi mmoja wewe.
Tulia Mwajuma.
Nani Mwajuma?
Mwajuma ngara ndefu.
Mame huyu. Mimi sio Mwajuma we.
Mwajuma.
Mwajuma bibi yako mshenzi we.
Mtaweza kuishi pamoja kweli nyinyi?
Mwache atukane mtu kabla hajavuka mamba. Mamba gani unatukana mtu? Dogo na ntusi.
24 hours.
Umenikuta saiti ujue.
Wewe ushintishe. Nimekuja kufanya kazi hapa, sijaja kuelekezwa kazi.
Fanya mjuaji sana.
Nimekuja kufanya kazi, sijaja kufunzwa kazi.
Kwa kichwa gani bwana we?
Kidonge kina bachelor hiki. Sasa wewe Shemtoi, si umuombe mwenzako msamaha tu yaishe.
Swadakta kabisa. Ni bora uniombe msamaha mjomba, yaishie hapa hapa, kwa sababu wewe utaongea uongeavyo, utatukana matusi yote ya nguoni, kunzalilisha, kuniita mimi kidonge ubuyu, lakini itabaki pale pale kwamba mimi ni mwenyeji wako na lazima nikuelekeze wewe baadhi ya mambo.
We, haiwezekani.
Kama inashindikana kuniomba hapa msamaha mjomba, hata kule ofisini poa tu shega.
Hicho kichwa au kichupa?
Anantusi.
Uliza kichupa hicho.
Anaendelea kuntusi huyu jamani.
24 hours.
Homa ametota temiende, usinitukane we.
Roboti Suzana mbwi.
Mbwi.
Roboti Suzana mbwi.
Oh, anachanganya mada. Shoot, funga hapo hapo. Nishafungwa hivyo tena. Huyu Ronaldo naye siku hizi amekuwa fala kweli rafiki yangu. Yaani mtu na goli kweli unashindwa kufunga. Linacheza kama mfyatika nyundo kwenye kishundu.
Sadi mwanangu, huu muda wewe ungetakiwa ukae mezani ujisomee. Yaani kweli wewe muda wa kusoma unacheza PS.
Baba, nunua PS4 bwana.
Ninunue PS4 kwa ishu gani? Wewe mshenzi nini? Hebu toka hapo nenda kachukue daftari usome.
Mimi nishasoma baba.
Kachukue daftari huko.
Asa baba, mimi nitakuwa nasoma muda wote. Nimetoka kusoma sasa hivi hapa.
Na tunakuelekea TV nitaiuza hii.
Ah, baba sio kweli bana.
Soma, mimi nataka usome mpuuzi wewe. Unamwona mjomba wako Shemtoi katoka chuo, kamaliza bachelor, amepata kazi na ameajiriwa na kampuni kubwa kabisa. Robot Riders Company ni bonge la kampuni la science. Sasa mimi nataka ukomae masomo ya science, upasue, uje upate kazi nzuri kama ile. Sio unakaa tu unacheza game. Game litakusaidia nini?
Lakini baba mimi nishasoma bwana.
Acha ujinga huo mwanangu, huo ni ujinga.
Anko Shemtoi mwenyewe kasoma ila ana kabwegele huyo.
Ana kabwegele kivipi?
Hayuko sawa, ana kabwegele.
Hapana, sio kabwegele kale. Yule degree aliyoipata ile performance ya hali ya juu ndio inamfanya kidogo akili zake zisiwe sawa. Lakini yule ni kiboko, ana akili kubwa.
Hamna kitu pale.
Si utaona pale kazini?
Ah, wapi? Kile kichwa hakiko sawa.
Utaona yule lazima apewe tunzo ya ufanyakazi bora kwa sababu kichwa chake kina degree ya hali ya juu. Hata wale wafanyakazi ambao wapo pale ndani, mimi siwaamini sana wale. Ile teknolojia yao ni ndogo kuliko ya Shemtoi. Yule kasoma nje. Sasa mwanangu, wewe ukijitahidi kusoma, mimi nitakupeleka nje ukasome.
Baba, mimi nitajitahidi kusoma usijali, lakini fanya mpango na wewe basi uweke PS4. Sasa Ronaldo gani huyu ananiaibisha? Anashindwa kuwafunga Aston Villa.
Wewe mshenzi kweli, mimi siwezi kununua takataka hizo.
Ah, bana mi baba mimi sitaki bana, mimi nataka PS4.
PS4 kachukua kwa bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Na hii TV mimi naichapa mnada.
Haiwezekani.
Sasa si utaona Omari Tumbo akija kuifungua hapo ukutani? Sasa hiyo PS4 utacheza na vinyanya mshenzi.
Kama nilivyokwisha kukuambia bosi, nahitaji roboti ambaye atamsaidia mke wangu kazi za ndani. Na nilivyopata taarifa kidogo, sijui kama ni kweli, lakini nimeambiwa kwamba hapa mnaye roboti Suzana ambaye anaweza kufanya kazi za ndani. Sijui kama ni kweli.
Kwanza karibu sana bwana Devi.
Asante sana.
Ni kweli story ambazo umezisikia ni za kweli, si za kugushi. Tunaye roboti Suzana ambaye anaweza kufanya kazi zote za ndani, kupika, kufua, kuosha vyombo, kufagia, anaweza kufanya. Na tuna majaribio ya siku 2 kwa sababu ya kukamilisha project. Sasa kama unamtaka ni vyema ukaweka oda yako mapema.
Mimi namtaka huyo bwana Chazi. Mimi namtaka, mniambie tu bajeti yake nianze kufanya malipo.
Nikuweke sawa kidogo hapo bwana Devi. Huyu roboti sisi hatumuuzi jumla jumla, lakini tunakukodisha kama mfanyakazi wa ndani. Atafanya kazi nyumbani kwako, kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipa $300.
Chazi, sasa ni nini hicho rafiki yangu? Yaani mimi niwe nalipa vidola 300 300 kila mwezi? Ni bora uniuzie tu moja kwa moja, nijue kwamba huyu roboti ni wa kwangu, mali yangu, nitalipa pesa yoyote mtakayoitaka.
Modification bosi, si unajua teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo sisi tunataka roboti aendelee kuwa mali yetu, ila anafanya tu kazi kwako. Kwa hiyo tutakapotaka kumchukua kufanya modification isiwe shida.
Don't worry about modification Chazi. Mimi nitalipia vyote hivyo. Mimi ninachokitaka roboti nataka nimnunue moja kwa moja, na kama ni modification mimi nitakuja kulipia pia modification.
Okay, hakuna shida bwana Devi. Nadhani nikupeleke ukamuone roboti mwenyewe, si ndio?
Okay.
Roboti Suzana, you are so beautiful.
Wow, thank you baby boy, I'm happy to hear that.
Unaongea kama umefyatika kitunguu swaumu kwenye kishundu. Ngoja nikuchape window ya Kiswahili.
It's not possible, I only speak English.
You are only speak English. Sasa mimi nakwambia leo utaongea Kizaramo. Utaongea Kiswahili leo. Ngoja nikuonyeshe. Roboti Suzana.
Rebecca.
Sijasikia. Suzana.
Abe.
Imekolea. Futa moto sio moto.
Futa moto.
Mami, imekuwaje huyu robot anaongea Kiswahili tena? Wewe Shemtoi?
Oi.
Huyu robot umemtia window ya Kiswahili?
24 hours.
Aise dogo, unaharibu project za watu. Huyu robot ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye nyumba za wazungu. Sasa kwa nini umtie? Hello, we Shemtoi?
We issue.
Hebu toka hapo kwenye kompyuta.
Hapa sitoki.
Eti robot Suzana nitoke?
Aka usitoke futa langu.
Ha, mame. Shemtoi bosi hakuachi. Haki ya Mungu nakwambia, bosi hakuachi. Project hii imekula milioni 100 hadi kukamilika. Halafu unakuja kuiharibu kirahisi hivyo. Bosi hakuachi.
Asiniache, ila mimi na huyu robot kishundu kwa kishundu.